Mtazamaji wa Global TV, haya ni mazoezi ya kwanza ya Yanga kutoka wafiki hapa Kigali, na ni mazoezi ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Al Merreikh katika uwanja wa Kigali Pele Stadium. Wanafanya mazoezi chini ya kocha mkuu Gamondi, lakini pia naweza kukuambia kwamba huko nje vibe ni kubwa, mashabiki kutoka matawi mbalimbali kutokea nchini Tanzania wamefika, na nitakwenda kuzungumza nao nifahamu mipango yao, lakini pia maandalizi yao kwa ajili ya kwenda kufanya vibe ama shangwe kama lote, kama ambavyo afisa habari wao Alikama anakuambia burudani nje ndani, na kwenda kuzungumza nao muda huu. Na sasa umetazama mazoezi yote ya wachezaji wa Young African. Mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto atakosekana kwenye mchezo huu kutokana na sababu ambazo tayari zilishaelezwa na rais wa Yanga. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ni mtu mbali. Shukrani sana. Mazoezi yanaendelea hivi sasa, ni mazoezi ya wachezaji wa Young African ambapo yanaendelea hapa katika uwanja wa Kigali Pele. Mazoezi haya ya mwisho kuelekea katika mchezo wa kesho yameanza rasmi, na unaona wachezaji mbalimbali wakiendelea na mazoezi haya ya mwisho kabisa ya kuelekea katika mchezo wa kesho. Wapo wachezaji mbalimbali, yupo Azizi Stefaniki, yupo Gift Mawia, yupo Jonas Mkude, yupo Joy Lomalisa yao yao, lakini pia Pacome Zuzu.
Jamani, na wewe tuko wote Kampala na sorry, Kigali, nimekuelewa.
Haya ni mazoezi ya Dar es Salaam Young African ambayo yanaendelea hapa katika uwanja wa Kigali Pele, ambapo wako wachezaji mbalimbali ambao wako hapa. Yuko Pacome Zuzu, yuko Azizi Stefaniki, Joel Lomalisa, Dennis Nkane, kocha mkuu pia yupo Miguel Gamondi na wachezaji wengine wengi ambao wako hapa. Gift Fred ambaye alikuwa gumzo hivi karibuni, naye yuko hapa akiungana na kikosi, na tuliambiwa kwamba ana majeruhi kidogo. Hivi ndivyo ambavyo Young African wakifanya mazoezi ama kikosi cha Young African kikifanya mazoezi chini ya kocha Gamondi, lakini pia kocha wa fitness.
One more speed, please. One more speed. Finish, finish. Good. Touch. Break close, break close, break close. Right, left, jump, kick, go. Right, right, jump, go. Right, jump, jump, yes. Jump, go, yes. Right, right, jump, go, yes. Jump, go, yes. Right, left, jump, go. Oh, right, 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 jump, go.
Mtazamaji wa Global TV, haya ni mazoezi ya kwanza ya Yanga kutoka wafiki hapa Kigali, na ni mazoezi ya kujiandaa na mchezo dhidi ya Al Merreikh katika uwanja wa Kigali Pele Stadium. Wanafanya mazoezi chini ya kocha mkuu Gamondi, lakini pia naweza kukuambia kwamba huko nje vibe ni kubwa, mashabiki kutoka matawi mbalimbali kutokea nchini Tanzania wamefika, na nitakwenda kuzungumza nao nifahamu mipango yao, lakini pia maandalizi yao kwa ajili ya kwenda kufanya vibe ama shangwe kama lote, kama ambavyo afisa habari wao Alikama anakuambia burudani nje ndani, na kwenda kuzungumza nao muda huu. Na sasa umetazama mazoezi yote ya wachezaji wa Young African. Mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto atakosekana kwenye mchezo huu kutokana na sababu ambazo tayari zilishaelezwa na rais wa Yanga. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ni mtu mbali. Shukrani sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.